Itakapopatikana katika mujtama. Kuna fursa tofauti tofauti zapatikana. Tasikia kuna wakati, hasa katika wakati huu wa social media, kuna fursa za kazi, kuna fursa za kadhaa, kuna watu kujitolea, kuna fursa ya mtu kupata mafunzo mbalimbali. Tunalokusudia leo ni fursa ya mtu kuwa apate nafasi ama chance ya mtu kujiendeleza kimasomo. Umuhimu wa hili jambo ni kama vile umuhimu wa mtu kuwa na kazi ama mtu kufanya kazi katika maisha yake, kwa sababu kazi ndio sababu ya kumpatia yeye riziki yake, ya kumpatia sababu ya kumwezesha yeye kutekeleza majukumu yake ya kifamilia, kuwalisha familia yake, kuwavisha familia yake. Lakini ikitokea fursa ya mtu kupata masomo, hii pia ni muhimu, na umuhimu wake ni umuhimu wa kuendelea katika maisha haya ya duniani na kesho akhera. Katika aya iliyosomwa na ndugu yetu wa Allah subhanahu wa ta'ala huwainua daraja wale watu ambao wamepatiwa ilmu, wale watu wenye ilmu. Na katika aya nyingine ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala asema kuwa wazi wazi hawalingani mtu anayejua, mtu mwenye ilmu na asiyekuwa na ilmu halingani kivyovyote. Na ubora wa ilmu zote ni Qur'an tukufu, kwa sababu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadla na ubora wa Qur'an ni fadla na ubora wake ni kulingana na vile yale maneno yalivyotoka, sharafu ilivyotoka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni muumba. Kwa hivyo daraja ya Qur'an hailinganishwi, na Qur'an ndiyo masdar ya elimu, ndiyo masdar ya sharia zetu, na Qur'an ni maneno, ni kitabu kitukufu, ni maneno ambayo hayawezi kupitwa na wakati. Kwa hivyo elimu zetu zote yafaa tuzilinganishe, tuziweke sawa, tuzikurubishe na maamrisho na elimu iliyoko katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim, katika Sura Al-Maida aya ya 15 16. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea kuwa imekuja kwetu sisi kitabu ambacho kiko wazi chenye kutuongoza sisi, kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza yule ambaye atafuata radhi zake, atazitafuta radhi zake. Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza katika njia mbalimbali ambazo ni njia zenye amani, zenye usalama, na ndio itakuwa ni sababu ya kumuondosha mwanadamu katika giza la uwinga la ujinga la kutojua na kumuingiza katika nuru ambayo itamuongoza katika maisha yake na itamuongoza katika njia iliyonyoka sawa. Na katika hadithi mashuhuri ya iliyopokewa na Sayyidina Uthman radhiallahu anhu kuonyesha ubora wa Qur'an tukufu, kuwa khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye atajifundisha Qur'an na atafundisha wenzake. Kwa hivyo mtu asijikose katika haya mawili, ima yeye awe ni mwenye kujifundisha Qur'an, na ikiwa atapata fursa kwa yeye ni mwenye kuwafundisha wengine, basi inakuwa ni bora kwake yeye. Na ndugu zangu, mtu akiwa yuko katika hali ya kwa yeye anaitwa talibul ilmi, amepata fursa akawa yeye yuko katika masomoni na nia yake ni khalis lillah azza wa jalla, kule kutafuta ilmu kwake ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hii inakuwa ni sababu ya kwa yeye kujisahilisha njia yake ya janna. Fursa ya mtu kusoma, ya kwenda kupata masomo ni fursa adhim. Talibul ilmi, katika hadithi ya Abu Darda iliyopokewa na Abu Daud na Tirmidhi na Ibn Majah na wengine katika ulama al-hadith, kuwa asema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, mwenye kutoka kutafuta kufuata njia ambayo anatafuta ilmu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsaidisha yeye njia ya kuenda janna, ya kuingia janna. Katika hiyo hadith, wa innal malaika latadau ajnihataha ridan li talibil ilmi, na hakika malaika wanaweka mbawa zao kwa ajili ya kumridhia yule mwenye kutafuta ilmu. Wa inna talibal ilmi yastaghfir lahu man fi samai wal ardh hatta al-hitani fil ma, na hakika talibul ilmi anaombewa msamaha na wale walioko mbinguni, yani malaika ndio wakazi wa mbinguni, malaika wanamwombea istighfar. Wal ardhi, na wale viumbe walioko katika ardhi, hata alhitan, yani hata viumbe ambavyo viko kwenye maji, samaki na viumbe wengine wote, hata alhitani fil ma, viumbe wote kwa jumla wanakuwa wanamwombea msamaha huyu mwenye kutafuta ilmu. Wa inna fadla al-alim ala al-abid ka fadli al-qamar ala sa'iri al-kawakib, hakika ubora wa yule mwenye ilmu kwa yule ambaye yeye ni abid, ni mtu kujihusisha na ibada tofauti tofauti, lakini hana ilmu na kama yule alim, basi fadla yake ni kama mwezi juu ya sayari nyingine ama nyota nyingine zote. Na hakika innal ulamaa hum warathatul anbiya, na hakika kuwa watu wenye ilmu wao ndio wenye kuwarithi mitume. Innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu al-ilma faman akhadhahu akhadha bikhattin wafir, hakika mitume hawakurithisha watu dirham wala dinar, yani pesa wala mali yoyote, lakini hakika kuwa mitume wao wamerithisha ilmu, na mwenye kuipata kuichukua basi amepata bahati kubwa sana. Mwenye kuishika kushikamana na ilmu na kupata ilmu anakuwa amepata bahati kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, fursa zinazopatikana katika masomo, kuna fursa tofauti tofauti na kuna njia tofauti tofauti. Kama wazazi ama kama vijana, tusione kuwa mtu amefeli katika marhala fulani akajiona kuwa yeye hana tena namna ya kujiendeleza. Kuanguka katika masomo katika marhala sio kwa wewe maisha yako ama ni safari yako ya elimu imekatika. Safari ya elimu haikatiki kwa lolote. Inasemekana alilmu min almahdi ila allahdi, na wazungu wanasema from the womb to the tomb, kutoka min almahdi ila allahdi, kutoka kwenye kile kitanda cha mtoto mpaka kile mwanandani wa kaburi. Wazungu wakasema from the womb to the tomb, kutoka kwenye kizazi cha mama mpaka pale utakapotoa kaburini. Kwa hivyo safari ya mtu kujitafutia ilmu ni jambo la kuendelea katika maisha, ni jambo ambalo Waislamu wanataka walifanyizie bidii, umma ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya ya kwanza akiamrisha iqra, soma, akimwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni amri kwetu sisi sote, tusome, tutafute namna ya kusoma, tusome bismi rabbika alladhi khalaq, tusome kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tusome jambo ambalo litatukurubisha sisi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia katika historia ya Uislamu Ulum hizi nyingi zimepatikana au zilikuwa na ulama ambao walikuwa ni Waarabu ama si Waarabu, lakini wana sifa ya kuwa ni Waislamu. Kwa hivyo si geni kuwa watu leo wasome ulum tibia, ulum handasia, ulum saidalia. Yani si jambo geni katika historia ya Kiislamu kwa watu kujifundisha masala ya kitiba, masala ya uhandisi ama masala ya hata tiba ya kiasili ya kienyeji ambazo tunazijua, pengine tunasema herbal treatment. Wakati huu mambo ya herbal treatment imekuwa ni biashara kubwa sana katika ulimwengu wa sasa, mpaka chakula kimekuwa kuna chakula ambacho ni chakula cha madawa na chakula kisichokuwa na madawa, maal asafi shadid. Nukta ni kuwa Waislamu walikuwa ni waongozi katika elimu mbalimbali. Tukiangalia katika tarehe za Waislamu kuna ulama tofauti tofauti, tukiwataja baadhi yao Al-Khawarizmi ambaye alijulikana ni mwanachuoni maarufu wa ilmu ya falak na ilmu ya riyadhiyat, yani ilmu ya hesabati, ilmu ya mathematics. Na falak tunayokusudia hapa ni ile falak ya miqat, kujua nidhamu ya mwezi na nidhamu ya nyota na ulimwengu wa anga ulivyo. Na wengi waliofuatia na wengi ambao wametaja utaona walikuwa wamehusika na ilmu falak. Hapa pengine kuna nukta muhimu ambayo Waislamu ni masala pengine tumezoea kuyazungumzia maneno bila kurudia katika ilmu ya asli ya masala ya falak. Kwa mfano masala ya mwandamo wa mwezi. Masala ya mwandamo wa mwezi ni masala Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'an kuwa la shamsu tajri li mustaqarrin laha, la shamsu tajri, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Masala ya sayari na masala ya anga Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kuwa yako katika hisabu, na alhamdulillah wazungu wameendelea, wanapata application kwenye simu hivi sasa, wanakwambia mwezi uko mahali fulani, uko katika sehemu fulani, uko katika stage gani. Lakini Waislamu tumekuwa tunajifanya hivi masala ni nyepesi, mtu aje aape, na akiangaliwa ile kuapa kwake pengine kuapa si kweli, ameona vitu ambayo hayaminiki kuwa ni mwezi. Yani hii ni nukta ambayo ni masala ya kielimu, watu huwa wanayafanyia wepesi sana. Masala ya mwezi ikawa ni matatizo katika mujtama, lakini ni masala ya ikiwa kama tumeipatia kipaumbele, tuna watu wanaojulia, watu wanaofuatilia masala ya safari ya mwezi na masala ya stage za mwezi tofauti, ingekuwa hatuna mushkila kama hiyo. Mwezi uko na mwezi wajulikana historia, kama vile leo alhamdulillah tuna takwimu za mwaka mzima wakati nyakati za sala, vile vile tunaweza kufanya takwimu za mwezi, lakini mwezi, masala ya mwezi haithibiti mpaka kuonekana. Na maasaf watu watakwambia oh, tumefikisha 30, itakuwaje tena tuende 31? Tumefika 30, mbona mwezi hatuoni? Na mwezi una nidhamu yake, ikifika 30 kama lazima uonekane. Almuhimu, haya si masala ambayo mimi nataka kuelezea ya ikhtilaf, lakini ni nukta ambayo sisi Waislamu nao tutakuwa tumeipatia umuhimu, tumepatia ile ilmu, tumewaita watu wanaijua ni elimu mbele. Ingekuwa si masala ya sisi kuzozana kila wakati wa Ramadhani na kila wakati wa Eid. Kuna ndugu zetu alhamdulillah wanajaribu Community inayoita Moon Sighting, East African Moon Sighting, wana vifaa. Pia kumefanywa mambo ya daura, kumefanywa semina ya watu kueleza masala kama haya, zile hisabu zajulikana, lakini maalasaf bado watu tu watazungumza bila ya ilmu, bila mipangilio ya nidhamu ya ufuatilizi wa mwezi. Almuhim, nukta ni kuwa ulama wa kitambo walikuwa wakiitilia maanani sana sala la ilmu za nyakati na ilmu nyingine. Mwingine ni kama Jabir bin Hayyan ambaye alikuwa ni maarufu katika ilmu ya kugundua madini tofauti tofauti na kuja na alikuwa na duru kubwa sana katika kuvumbua kugundua vitu tofauti tofauti. Na mwingine pia ni Al-Kindi, Ibn Sina ambaye alijulikana sana katika masala ya tib vile vile na masala ya falsafa. Ibn Battuta ambaye alijulikana ni mtu wa kusafiri, ni historian, mtu ambaye ametembea nchi tofauti tofauti akaelezea kuhusu nchi tofauti tofauti, na wengineo kina Ibn Rushd, Al-Farabi, Ibn Baytar, Al-Idrisi na hakadha. Almuhim, tuna kikundi cha viongozi ama ulama ambao wanaweza kuwa ni role model katika maisha yetu. Muislamu ana fursa, anafaa kwa ile interest yake, kwa ile uwezo wake, awe ata specialize na ile area ambayo yeye ni nzuri, ndio arudi asaidie mujtamaa wake. Ikiwa mtoto wako ni mzuri katika masala ya hesabu, jaribu kumuhimiza upande huo. Ikiwa mtoto wako ama wewe mwenyewe waona ni mzuri upande wa kompyuta, jihimize, endelea, bobea, isomea. Ikiwa mtu ni mzuri katika masala ya lugha, naam, ni muhimu pia ajiendeleze katika masala ya lugha, abobee. Almuhimu katika mujtama twahitaji watu katika fani mbalimbali, katika fani tofauti tofauti, ndio mujtama iwe ni mujtama mutakamil. Tukitaka watu kumsaidia katika masala haya tupata. Kuna masala fulani tuna watu wetu katika mujtama, tuna masala fulani tuna watu wetu katika mujtama, wa ila tutakuwa sisi ni watu wa kulaumu kila siku. Kwenye masala ya makompyuta, watu watakuja wataweka fikra zao, watatia afkari zao, watakuja na vitu vyao. Maalasaf, mpaka games, mpaka cartoons, zote hizi waraahu ahdaf. Hizi barnamij zawekwa kwa kuna malengo yake nyuma yake. Mpaka lugha zinazotumika katika hizi baramij ni lugha ambazo zina malengo. Waweza kuona mzazi mtoto anaangalia cartoon, pengine cartoon za Kiingereza, wewe pengine huelewi Kiingereza, waona mtoto pengine afurahi, lakini la, mtoto pengine yuenda skuli yafahamu ile lugha, baadaye inakuja ile lugha imepatia fikra, imemharibu fikra ya mtoto. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vina makusudio, vitu ambavyo vimewekewa malengo yake. Kama Waislamu tungekuwa tuna barnamiji zetu, tunawekea watoto, tuna tatbiqat zetu, tuna application zetu, tunajua tutafanya nini. Tuna madarisi yetu, tunajua tuwafundishe nini. Ikiwa Waislamu hatuna madrasa, hatuna integrated school, tuna madrasa tu, pamoja mwanafunzi atoke skuli aje madrasa, hatujui skuli amefundisha nini, na ukija madrasa wewe wafundisha mwingine, zinakuwa zile afkar ni afkar mutanaqiba, afkar zinazopingana. Na tabaan itategemea sasa ile force ya zile afkar. Ikiwa force ya skuli ni kubwa, basi afkari za skuli zitashinda afkari za madrasa. Ikiwa wale peer pressure ni kubwa kule skuli, itamwathiri madrasa. Ndio tunapata matatizo mengi katika madaris, katika mashule, kwa sababu ya haya mambo yanaendelea kiulimwengu. Kwa hivyo Mzazi ambaye una mtoto ndiye anayekulia, una jukumu la kumtafutilia skuli nzuri mtoto wako, ili fikra yake tangu akiwa ni mdogo ujue ni fikra gani, walimu wake ni walimu gani, masomo anayosoma anasoma kwa fikra gani. Hizi hizi hesabu na science na physics, chemistry, history, geography zikifundishwa kwa mtazamo wa Kiislamu zinapatia mwanafunzi nguvu katika ile fikra yake na katika imani yake. Na ikiwa zitafundishwa kwa mtazamo wa usiokuwa wa Kiislamu, ndio pale mtoto anapo fikra zake hazilingani na fikra ya Uislamu, mawazo yake hayalingani na mawazo ya Kiislamu. Japokuwa hii masomo ni yale yale, especially masomo kama ya social studies pia yana mitazamo tofauti tofauti. Sahihi kuna mivutano mikubwa nchi za uzunguni kwa sababu ya somo la social studies, wametia afkari mambo ambayo yani haiingiliki akilini. Almuhimu, jukumu la mzazi uwe usimsukume mwanafunzi mtoto wako, usifanye wewe ni hajiz, kuwa ni mtu maftuh ulowazi. Watoto wako zungumza nao, watoto wako waulize, wajibu maswali, wapatie time, kwa sababu ikiwa wewe itakuwa ni hajiz, humwelezi yale atakayofaa maishani mwako, ataenda kwa watu wengine ambao fikra atakazozipata baadaye utakuja kujutia. Atakuwa na afkar, atakuwa na mwenendo, atakuwa na suluk, tabia ambayo haipendezi nyumbani kwako. Ndio pale mujtamaa unaharibika kwa sababu ya mambo kama haya. Almuhimu pia vile vile mtoto ikiwa pengine ni unaona pengine hafanyi vizuri katika masomo yake, ni wewe kama mzazi pia uangalie strength yake iko upande gani, yeye ana uwezo gani, nguvu zake nyingi, ufahamu wake zaidi uko kwenye masomo gani ama uko katika vitu gani, ndio wewe umsaidie katika kumpa mawazo. Mtoto akifeli, narudia tena ile nukta nilivyoanzia kuwa mtu akifeli pengine amemaliza kuna grade 6 sahihi, lakini hiyo ni moja kwa moja kutoka grade 6 bado utaenda junior. Lakini kwa mfano nukta kubwa ambayo pengine wazazi tunaona watoto wamefeli, mtu amepata grade ya chini baada ya KCSE, je, ndio mwisho wa masomo yake? La, sio mwisho. Usidiscourage mtoto kwamba basi wewe nenda katafute kibarua ufanye. Na ikiwa ni dharura kutafuta kibarua, atafute kibarua, lakini isiwe ni sababu ya yeye kumaliza au kukata safari yake ya masomo. Kuna njia tofauti tofauti mtu anaweza kujiendeleza. Katika mujtamaa wetu kuna watu ambao sasa hivi wamefika marhala ya kuwa ni maprofesa. Sio kwa mtu alitoka kwa liruka moja kwa moja akafika marhala ya kuwa profesa, la, alipitia marahil tofauti tofauti. Na pengine mtu si kwa alipata A katika form 4 ama alipata A minus, la, aweza kwa pengine alipata average grade or below average, but still iko chance ya mtu kujiendeleza na masomo. Kuna njia tofauti tofauti mtu aweze kujiendeleza, kuna marhala tofauti tofauti ambayo mtu anaendeleza. Na jambo lingine ambalo muhimu pengine wengine wetu twalipuuza ni masala ya lugha. Man arafa lughata qaumin salima min sharri, mtu mwenye kujua lugha ya qaum ya watu huwa amesalimika na shari ya watu hao. Ni lugha ambayo ni muhimu katika mujtamaa wetu, lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiarabu kwa Muislamu ni muhimu. Kwa hivyo masala ya lugha pia tuyapate uzito, masala ya lugha tuyapate uzito. Masala ya lugha Kiingereza, mwanafunzi awe na bidii ajue lugha, ni lugha ambayo inahitajika kuwa ni lugha ya nchi, official language. Kwa nini sisi tusijifundishe? Ni lugha ambayo ni lugha ya kiulimwengu. Kwa Kwa nini wewe usijiulize? Kuna afkar, kuna vitabu wazungu wametunga, ikiwa Waislamu hatutosoma tutajuaje fikra zao? Tutawezaje kuhusiana kuhusu hizo fikra mbovu? Waingereza, watu kutoka magharibi, ulipoingia Uislamu sehemu za magharibi, nchi za Andalus na kuanza kuendelea Spain na kuendelea, baadaye wakawa na fikra ya kuwa wataka kujua Uislamu, wakaja na mfumo wa kusoma Uislamu mpaka wakaweka vitengo mbalimbali katika mauniversity yao wakiziita Oriental Studies ama Oriental Studies. Oriental Studies ni masomo ambayo yanakusudiwa na watu wa Gharb kusoma hasa Uislamu, masomo ya East, ya Eastern side ambayo kutoka West upande wa Gharb, Eastern side yakusudiwa ni nchi za Asia, lakini wao hasa wanalokusudia ni Uislamu. Na wakaweza kuisoma lugha ya Kiarabu, wakafanya tarjama ya vitabu vya Kiarabu, lakini maalasaf wakawa ni wenye kutia sumu katika zile na kuangalia zile weaknesses zilizoko, masala ya hadithi dhaif na masala ya mengine, wakawa wao ndio wenye kutumia hizo kutia chuki, kutia shaka katika Uislamu na kuharibu fikra za Uislamu. Almuhimu ni njia gani mtu anaweza kujiendeleza na masomo? Ni hivyo. Ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa teknolojia na kadhalika, ni ulimwengu ambao habari zaenea kwa haraka. Leo kukiwa kuna nafasi, kuwa kuna fursa, kukiwa na scholarship, nchi yote pale watu husambaziana message kwa siku moja ama kwa madakika tu inakuwa ile message imeshafika kila mahali. Kwa hivyo hizi ni fursa zipo kuonesha kuwa tuna nafasi sisi kama Waislamu. Na jaribu ukiona messages kama hii utaki kujua ni vipi, hata kama pengine wewe haitokufa wewe, pengine itamfaa jirani yako, itamfaa ndugu yako, itamfaa rafiki yako. Tuna university alhamdulillah ambayo inafanya kazi, ni university za Kiislamu. Kuna colleges tofauti tofauti, mtu aweza akapitia akaulizia. Maalasaf kuna colleges nyingine pengine hatuzijui. Kuna college ya walimu ambayo hasa ilianzishwa kwa ajili ya Uislamu, iko hapa Mikindani, Islamic Teachers Training College. Ni muasasat ambazo sisi kama Waislamu tutataka tujue ni namna gani tutajikuza wenyewe. Na mpaka pengine tutasema hii biashara hii nini. Ikiwa sisi kwa sisi hatufanyiziani biashara, hatuendelezani, nani ndio atakayetuendeleza? Hii muasasat ikiwa haitakuwa na watu wa kwenda pale kujiendeleza. Muasasa ni jengo na nini, hii lakini inahitaji vitu, inahitaji iktisadi, inahitaji pesa ya kuendeleza. Kwa hivyo ni sisi tuwe twa support hizi muasasa. Hapa alhamdulillah, hii muasasa Kisauni, hapa kuna maahad, kulikuwa kuna college imeondoka, ni muasasa mashallah. Khirijin waliotoka hapo mashallah wako sehemu tofauti tofauti. Ni watu walipata fursa wakitoka hapa wakaenda sehemu nchi za mbalimbali, walipata fursa wakajiendeleza kimasomo. Lakini jambo moja muhimu Waislamu tujue ni kwa nidhamu ya masomo huenda ikibadilika. Hivi sasa mahali kwingi ukienda utauliziwa shahada ya thanawia, shahada ya form 4, na mara nyingi nchi zile alaka diplomasia ni kuwa nchi hawezi kukubali shahada isipokuwa shahada ambayo inajulikana na serikali yako. Kwa hivyo tuseme hapa ni shahada ya KCC. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni dharuriyati haya, ni vitu ambavyo vimekuwa ni dharura katika maisha. Mtu awe anataka awe balance, asoma madrasa Pata shahada za madrasa na vile vile uwe na shahada za thanawi. Ukiwa na nafasi, wakati mwingine ile kuwa wewe ni mtu umepitia madrasa ya thanawi na umepitia skuli, ndio kitu inachokupatia wewe nguvu ukawa umechukuliwa katika kazi au katika sehemu tofauti tofauti. Kuna watu pengine scholarship zao angalia mtu ambaye amehifadhi Qur'an, pengine mtu ambaye ana lugha ya Kiarabu. Wewe unaenda mahali kusoma college, lakini huna background ya lugha ya Kiarabu, umeenda nchi ya Kiarabu, inabidi tena wewe urudi nyuma kidogo kwa mwaka mzima usome lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo unaona kuwa ni vitu ambavyo ni muhimu balancing, kuwa na balance. Wewe una shahada ya thanawi ya madrasa na una shahada ya thanawi ya secular, yani form 4, zinakusaidia. Umehifadhi Qur'an inakusaidia. Kwa hivyo, na kama nilivyosema kuwa mtu ana uwezo wa kujiendeleza mpaka akafika zile marhala za juu. Ikiwa pengine kiwango kinachotakikana wewe kupata degree ya college ni C+, hukupata C+, haimaanishi kwa wewe huwezi ukapata degree. La, utapata degree, lakini kuna diploma, pengine upitie katika marhala ya diploma, kisha baadaye unaweza kuendelea ukafanya degree. Ama umepata chini ya C, C plain, C minus, D plus, kuna nafasi ya kufanya certificate course, kisha ukaendelea ukafanya diploma, kisha ukaendelea ukafanya degree, wa hakadha, ukaendelea mpaka ukafanya doctorate, PhD. Almuhim, hakuna mwisho wa kuwa mtu hawezi kuendelea, hata kama pengine mtu amepata shahada, yani amepata daraja ya D minus ama D plus, bado mtu ana nafasi ya kuendelea. Hivi karibuni tumeona janga la corona, watu wakafungiwa, lakini tukaona kuna mbinu watu wanaweza wakasoma online. Ikiwa ni mtu pengine wewe waona huwezi taklifu ya kusafiri ya kwenda mahali nchi ya ugeni, kuna masomo ambayo yanapatikana online, kuna courses tofauti tofauti zinapatikana online, kuna scholarship zatolewa kwa masomo ya online ambapo wewe waweza ukasoma online na huku pengine wajikimu kimaisha ukiwa karibu na wazazi wako ama uko nyumbani. Waweza kwa pengine hali si nzuri, huwezi kuacha wazazi wako, wewe ndio utegemeo, upate ufanye kibarua pengine upate riziki. Unaweza ukajishughulisha na unaweza ukafanya masomo ukaendelea ukafanya masomo online. Na masomo ya online si kwa vitu tofauti, la yale yale mtu anayofundishwa akiwa darasani ndio yale yale anayofundishwa ikiwa online, bali masomo ya online inahitaji mtu awe na raghba zaidi, kwa sababu kuna pingamizi vingi, kuna vikwazo vingi ambavyo pengine vitakufanya wewe uwe na shughuli hii mara hii ushughulike na ile, lakini ikiwa ni mtu mkakamavu, una hamu, utaweza kufanya hilo jambo, na inaonyesha kuwa umelifanya kwa raghba kubwa sana jambo ambalo pengine yani huko katika mazingira ya kuwa ni college, ni university, huko katika mazingira ya kuwa wewe uko nyumbani una shughuli hii una shughuli hii, lakini ukaweza ukafanya bidii na ukapata shahada kwa wewe umesoma. Na shahada, masomo si kwa ati muhimu wake ni shahada, lakini jambo la shahada ni vile vile ni jambo ambalo ni dharura katika maisha yetu ya kisasa. Kwa hivyo mtu atakana akisoma pia ajue mimi napata shahada gani, ikiwa itokea kuna mambo ya kazi ama yatakana mtu mwenye elimu fulani, nitaweza vipi kujieleza mimi kwa mimi na elimu hii, mpaka uwe na shahada. Kwa hivyo shahada inakuwa ni ithbat, ni wathaiq ya kuwa wewe umejifundisha, umepata mafundisho ya masomo fulani, na ni mtu ambaye ni muahal. Mtu waweza ukachukuliwa katika kazi fulani ukaendelea na ile kazi. Inaweza kwa mtu ana shahada ya diploma, lakini uwezo wake wa kazi unashinda mtu wa degree, wahakadha. Kwa hivyo shahada ni muhimu, lakini muhimu zaidi ni ile elimu uliyokuwa nayo.
Na ile elimu uliyokuwa nayo unaweza kuitabikisha vipi katika maisha yako. Sio mtu amesoma electrician, amesoma kazi ya umeme, akiambiwa abadilishe feni hawezi, inakuwa haijakusaidia. Umesoma kompyuta, ukiambiwa utumie kompyuta uelewi kutumia, haijakusaidia elimu yako. Kwa hivyo Waislamu ni muhimu tuwe tuna elimu na tuna tatbiki ya elimu tulizo nazo, tunaweza kuzifanyia kazi elimu zile na tunaweza kusaidia mujtama kwa zile elimu tulizokuwa nazo. Fursa ni hivyo, mtu unaweza masomo ukaendelea kwa namna yoyote, na hasatan masomo ambayo pengine ni masomo ya dharura, masomo ambayo ya dini pia vile vile. Inaweza kwa mtu pengine alighafilika akasoma elimu za ufundi ama elimu nyingine, kisha baadaye akawa na hamu ya kutaka kupata elimu ya dini. Unaweza na unaweza kwa wewe ukapata shahada ya degree katika masomo ya uhandisi, kisha baadaye ukapata certificate ambayo ni kabla ya magister, ukapata masomo ya dini, ukawa wewe umesoma umepata masomo ya dini, ama ukatoka kwenye ile specialization hii ukaenda hii. Kwa hivyo ziko njia tofauti tofauti twaweza sisi kujiendeleza. Tusiwe sisi tumepata shahada degree, basi natosha, hii mzazi wangu alitaka mimi nifanye degree, basi na degree, sioni kuwa nimefanya kazi. Degree sio kuwa ndio lazima ikupatie kazi. Masala ya mtu kuwa na elimu na masala ya mtu kuwa kupata riziki ni tofauti. Arrizq min Allah azza wa jalla. Muhimu ni sisi tuwe nazo hizo elimu, kisha tusingoje kuwa sisi tuna elimu tuna shahada tuangojea tuajiriwe. Kuna njia mbalimbali mtu aweza kujishughulisha kimaisha, ukapata pato lako la halali, na ikitokea fursa ya kuwa wewe wahitajika katika kuajiriwa utapatikana, lakini itakuwa wewe hujapoteza. Jambo lingine ambalo malasaf ni hii katika mujtama, mtu anaona amemaliza degree, kisha baada ya hapo nini, ataka kazi. Kazi anayotaka nini? Ya mshahara fulani. Sio malengo ya masomo, ndugu zangu. Malengo ni uwe na ile elimu na ujue utaitumia vipi, hata kama ni kuwa kubuni kibarua ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Narudia tena hapa, fursa zipo mtu kutaka kusoma online, na vile vile kuna fursa mbalimbali za mtu kutaka kusoma kuendelea kwenda jamia. Ni adhan, inshallah tutasikiliza adhan. Kwa hivyo ni takomea hapo inshallah. Kama kuna istifsari yoyote.
Shukran, shukran jazilan Sheikh Qasim. Hakika muhadhara ulikuwa muhimu na uliozungumza umetaja mambo mengi.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.